Naitwa Shabani, ni mwenyekiti wa chama cha wakulima wa parachichi kata ya Kifanya. Kwanza kuna jambo nimeliona kwenye mtandao, sijui kama ni kweli kwamba serikali imejenga kiwanda cha parachichi. Sijajua ni cha kusindika parachichi au cha packing ya parachichi, sijajua. Nyororo, utatueleza kama ni kweli hicho kiwanda kimejengwa. Kiwe kimejengwa hicho kiwanda, hakijajengwa, mimi naomba nizungumze jambo la kwanza. Nina mambo kama matano yanayohusu parachichi ambayo nataka kuzungumzia. Jambo la kwanza, uzalishaji wa parachichi Tanzania bado ni mdogo, ikiwemo Kifanya, ikiwemo kata yetu ya Kifanya, ikiwemo bado ni mdogo sana. Tunazalisha tani 25,000 kwa mwaka, wakati kuna nchi ambazo Amerika ya Kusini wanazalisha tani milioni 4 kwa mwaka, lakini uzalishaji wa parachichi Tanzania ni tani 25,000 kama takwimu nilizonazo ni sahihi.
Sahihi, sahihi.
Ni sahihi?
Yeah.
Wakati Njombe na Mbeya, mikoa miwili tu, ina uwezo kuzalisha tani milioni 4 mpaka milioni 6 iwapo kama serikali itakuwa serious na kilimo cha parachichi. Kama serikali itaweka mkono kwenye kilimo cha parachichi, mikoa miwili tu ya Tanzania, Mbeya na Njombe, labda na Iringa, mikoa hii mitatu tunaweza tukazalisha tani milioni 4 mpaka milioni 6 iwapo tu asilimia 30 ya ardhi ya kata ya Njombe yote, yani mkoa wote wa Njombe, kama ardhi yote asilimia 30 itazalisha parachichi, ili asilimia zinazobakia ziwe kwenye mazao mengine. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba utupelekee swala hili kwa serikali. Isiende taratibu kwenye kilimo cha parachichi wakati wenzetu wanakimbia, sisi tunatembea. Tukimbie kama wengine wanavyokimbia ili tufike mahala Tanzania iweze kuzalisha tani milioni 5 mpaka milioni 10 kwa mwaka. Na hilo linawezekana tu iwapo serikali itaweka support kwenye kilimo cha parachichi. Itawekaje support kwenye kilimo cha parachichi? Kuna wakulima ambao wameweza kulima heka 1, heka 2, heka 3, heka 5, heka 10 kwa nguvu zao wenyewe. Hawa wakulima kwa utafiti wangu ambao kwa sababu na mimi ni mkulima, mti mmoja mpaka unapofika mwaka wa 4 ndio mwaka wa kwanza mavuno ya kwanza, gharama yake mti mmoja unagharimu shilingi 100,000 mpaka 150,000. Huo mti utakuwa umekugharimu kati ya 100,000 na 150,000, itategemea na gharama ambazo utakazozitumia kwenye toa huduma kwenye ule mche wa parachichi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri ni kuombe kwa kupitia wewe, serikali iwasaidie wakulima, iwape mikopo, sio hisani, iwape mkopo kwamba wewe umeweza kulima eka 1, basi tukuwezeshe ulime eka 5. Wewe umelima eka 5, tukuwezeshe uweze kulima eka 20. Wewe umelima eka 10, tukuwezeshe uweze kulima eka 50. Hilo linawezekana, Mheshimiwa Mbunge, linawezekana na hela ipo. Ni serikali tu kubana matumizi kidogo, tayari wakulima wanawezeshwa. Na kama unavyoona shilingi yetu ya Tanzania inaendelea kuporomoka kwa sababu tunanunua sana nje, tunanunua sana nje na tunauza kidogo nje, tunauza kidogo. Kama hatutaweza mazao yetu kuyaongeza, kuongeza uzalishaji na kuongeza thamani, shilingi yetu itaendelea kuporomoka na watu wetu wataendelea kuwa maskini. Kama unavyoona hapa, walioko mbele yako wote hawa ni maskini tu, nikiwemo na mimi.
Jamaa, mnakubali hiyo?
Jamani, ni kweli si kweli? Sio maskini? Hamtaki kuwezeshwa? Mheshimiwa Mbunge, ukiangalia Mheshimiwa Mbunge, kwenye bajeti tu ya mwaka huu, ukiangalia hela ambazo watakazonunua magari, watakazonunua vitu mbalimbali ikiwemo na chai na kadhalika, ni bilioni 800.
Endelea Shabani.
Hizo ni hela za kununua, kama sijachanganya ni karibu trilioni 2.8 hivi. Wakibana matumizi huko kwenye hayo matumizi, wakibanabana matumizi wakatusaidia wakulima, Tanzania tunaenda mbali. Mungu ametupa ardhi, tuna mito ya kutosha, lakini hatuwezi kuitumia kwa sababu hatuna hela.
Kama mche mmoja unagharimu shilingi 100,000 mpaka 150,000. Hapa mkulima gani anaweza waangalia mkulima gani anaweza kulima miche 100 hapa? Miche 100 kwa haraka haraka ukifanya hesabu ni karibu milioni ngapi? Milioni 15. Milioni 15. Hapa wanaoweza kulima wakalima miche 100 hapa wakatoa milioni 15 kulima miche 100, unawaona hapa wapo? Lakini serikali ikituwezesha tunaweza. Nchi zote ambazo zimefanikiwa kwenye kilimo, Mheshimiwa Mbunge, ikiwemo Israeli, wakulima wanawezeshwa, hawalimi kwa nguvu zao peke yao. Ukianza tu serikali iko hapo inakusaidia mpaka unafika kule ambako unatarajia kufika. Kwa tunaomba serikali tusaidie ili zao hili tutoke kwenye tani 25,000 twende kwenye tani milioni 5, milioni 10. Inawezekana kwa sababu Tanzania kuna mikoa 11 inalima parachichi. Sasa ni aibu kwamba kuna nchi zina mkoa mmoja au miwili tu wanazalisha tani nyingi kuliko Tanzania. Kwa sababu gani? Kwa sababu serikali haijamsapoti mkulima. Tunaomba sapoti kwa mkulima kwenye kilimo cha parachichi. Mheshimiwa Mbunge, tuna benki ya kilimo. Hii benki ya kilimo, mimi nimeenda mpaka benki ya kilimo. Masharti walionayo kwenye benki ya kilimo hakuna hata mmoja hapa anayeweza kukopa. Na makabrasha yao ninayo nyumbani kwangu. Na nadhani unayajua Mheshimiwa Mbunge masharti ya benki ya kilimo. Hii benki ya kilimo haiwasaidii wananchi, inasaidia matajiri. Ili ukope benki ya kilimo natakiwa uwe na angalau uweze kukopa milioni 50. Nani hapa anaweza kukopa milioni 50? Kwa dhamana gani? Na uwe na dhamani isiyohamishika. Nani hapa na dhamana ya milioni 50 aweza kukopa benki milioni 50? Hakuna. Sasa tuna ardhi. Ardhi na thamani, tuna mazao. Mimi kama nina mazao, nina miche yangu 100 shambani na nina kipande cha ardhi na serikali ya kijiji wanajua, nikope kwa kutumia shamba langu na miche yangu iliyoko shambani. Inawezekana. Ardhi ni mali. Hapa mashamba, kuna mtu hapa anapata shamba bure jamani? Hakuna hata mmoja hapa ambaye amepata shamba bure. Tunanunua mashamba. Hata kama uliwahi kupewa bure mashamba huko nyuma, mashamba leo ni yana thamani. Mkuu wa wilaya Njombe, kuna tatizo kwa maafisa ugani hawana elimu ya kutosha ya parachichi. Tunaomba serikali iwape elimu ya kutosha ya parachichi. Na walikiri, mimi nilizungumza hili jambo akiwepo Ruoga na maafisa kilimo walikuwepo wamejaa pale, nikazungumza hawana elimu ya parachichi hawa. Ukiwauliza mbolea gani weke kwenye parachichi, kila afisa kilimo ana mbolea yake ya kuweka kwenye parachichi. Sasa hawa wakulima wanawachanganya hawa wakulima. Inatakiwa nikiuliza mbolea gani ya kuweka kwenye parachichi, wote nikiwauliza maafisa kilimo 10 wawe na jibu moja. Lakini leo ukiwachukua hata leo mheshimiwa, kawachukue wako pale Njombe amejifunga kwenye maofisi pale wanapata kiyoyozi pale. Kawachukue kawafungie kwenye vyumba 10, alafu kila mmoja muulize mbolea gani ya kuweka parachichi, kila mmoja na mbolea yake. Waulize, si wako pale Njombe, waulize. Na Ruoga alikubali kwamba chuoni hawakusoma hiyo elimu ya parachichi. Sasa serikali ina uwezo wa kuipata hiyo elimu na elimu ipo. Wapate elimu waje watufundishe. Leo juzi wamekuja watafiti kutoka wizarani na wamekuja ofisini kwetu. Ofisi yetu mheshimiwa iko pale, ukitoka kituo cha polisi pale mbele utaona bango, ndio kuna ofisi yetu pale, ndio tumeanza, tuna mwaka mmoja tu. Wamekuja watafiti kutoka wizarani, wanatafiti kwa nini parachichi zimeharibika. Kuna kontena zaidi ya 25 zimeharibika kabisa, wametupa kwenye dampo. Na parachichi hizo zimetoka Mbeya, zimetoka zingine Njombe. Hizo parachichi pale kuna kituo cha utafiti Mbeya, na wanasema mle ndani kuna kitengo cha utafiti wa parachichi. Lakini hicho kitengo cha utafiti wa parachichi pale Njombe, mheshimiwa, hakijawasaidia wakulima hata kidogo. Inawezekanaje parachichi zikatupwe wakati kituo cha utafiti kiko Mbeya, na parachichi zilizotupwa huko Ulaya zimetoka Mbeya? Kwa hiyo maana yake wale watu hawajafanya kazi yao au hawajawezeshwa. Kwa hiyo tunaomba hilo jambo ulichukue kwa uzito mkubwa sana. Hatuwezi kuwa na mapinduzi makubwa ya kilimo cha parachichi kama hatuna elimu ya parachichi. Hatuwezi. Kwa hiyo kwa kutumia thamani ya ardhi na miche iliyomo shambani, mkulima pewe mkopo. Inawezekana iwapo serikali kiamua. Mheshimiwa Mbunge, jambo la tatu ni elimu ya parachichi.
Mheshimiwa Mbunge, nimehudhuria vikao kadhaa halmashauri mjini Njombe. Hili jambo nalotaka kuzungumza niliwahi kulizungumza akiwepo Mheshimiwa. Nchi zote ambazo zimeendelea kwenye kilimo cha parachichi ikiwemo Brazil, ikiwemo Israel, wana taasisi ya utafiti. Tunaomba mliouza kilo shilingi 300, naomba mnyoshe mkono, msiogope, mbunge aone. Si mko, wengine si mko hapa. Waliouza parachichi kilo shilingi 300 nyosheni mkono. 250, 200, nyosheni mkono sasa, nyosheni mikono mbunge ione jamani.
Hebu nione waliouza chini ya 300, yani 250, 300.
250, 300, nyosheni mikono. Mheshimiwa, unaweza, hawa ni wachache tu, wengine hawajaja. Hata mimi nimepata taarifa leo baada ya kipaza sauti kupita mtaani. Nilikuwa naenda shambani, nikairisha shamba nikaja hapa. Kwa sababu nilikuwa na jambo ambalo linaniumiza moyo. Kwa sababu hawa wakulima wanategemea sasa ushirika huu wa parachichi wasaidie. Na hivi niko nawasaidia wakulima wa parachichi na waliopo na wanaokuja. Mheshimiwa, iwapo bei ya parachichi itaendelea kuuzwa 200, 250, 300, uwezekano wa wakulima kukata miti wakapanda, kukata miti ya parachichi wakapanda miti ni mkubwa. Ni kweli si kweli? Jamani, ni kweli si kweli? Mheshimiwa, hilo sibahatishi, nina uhakika kwamba watakata miti, watakata parachichi wapande miti kwa sababu wataona haiwasaidii. Sasa naomba hilo swala ulishughulikie. Hilo swala ulishughulikie tuweze wananchi wauze parachichi. Wanakuja hapa wanawaambia ni reject. Lakini hizo reject wakizinunua hapa, wanafika Njombe, wanachagua zile nzuri nzuri, wanakwenda wanauza kwenye makampuni pale, alafu zile reject ndio wanapeleka kiwandani. Zile nzuri nzuri wanauza bei nzuri 1800, 2000. Wakati hapa mkulima amenunua kwa shilingi 300. Hilo jambo sio kwamba tunabahatisha, tumelifanyia utafiti na tumeliona kwa macho. Kwa sababu siko peke yangu, kuna wengine, tuna umoja wa wakulima wa parachichi, vyama vile vya wakulima vya parachichi. Bahati mbaya vilivyosajiliwa kama AMCOS ni vichache, lakini sasa hivi tumekubaliana, juzi tulikuwa Njombe, wamekubali kugeuza vile vikundi viwe AMCOS. Kwa hiyo tuna uhakika na hilo jambo kwamba limefanyika. Kwa hiyo tunaomba sana serikali iliangalia hili jambo, namna ya kulishughulikia. Nimalizie kwa kuzungumza mambo mawili kwa sababu sitazungumza tena kwa sababu kuna wazungumzaji wengi. Nizungumze na wananchi. Niwaombe tu wananchi msikate miche ya parachichi, na pia ninawaomba mlime parachichi. Zitawatoa kwenye umaskini. Hizi changamoto ni kwa sababu tu ya mwanzo. Unajua mwanzo ni mgumu, lakini hizi changamoto na uhakika kwamba zitayeyuka kama ice cream kwenye jua.
Kidogo. Twende kwenye parachichi. Mwenyekiti wa chama cha wakulima Malaki Shabani, mimi nakushukuru sana kwa yote uliyosema na hoja ulizozitoa, mawazo uliyoyaongea hapa, karibu yote yana mashiko na nikubaliana na wewe. Kwanza, swala la kiwanda Nyororo, serikali ni kweli serikali wameamua kuanzisha kiwanda Nyororo kwa ajili ya parking. Sasa sio jambo kubwa wala sio la kutisha. Mwanzoni na mimi kama mbunge nilipata hisia kali niliposikia wanapeleka kiwanda Nyororo. Nikasema yale yale kiwanda cha Pareto wakapeleka Mafinga na Pareto yenyewe haipo ya kutosha kule. Lakini baadaye nilifanya mawasiliano, maongezi na waziri anayehusika, nikaona ni kiwanda kinachoongelewa ni viwanda ambavyo Njombe tayari tunavyo. Njombe tuna viwanda naongelea Makambako na Njombe mjini kwa pamoja. Kiwanda kama kinachokuja kujengwa Nyororo na viwanda 8 tayari. 8 vya kupaki, kusafisha, kupaki na kusafirisha parachichi. 8. Katika 8 viwili ndio vinakwenda kwenye kukamua. Moja kimesinzia kidogo. Lakini na sisi pale Nundu palikuwa na eneo ambalo serikali waliruhusu kama tunaweza halmashauri tunaweza tukajenga kiwanda. Kwa hiyo tunatafuta mwekezaji. Kwa hiyo cha Nyororo kipo ni cha serikali. Na mimi nataka niseme wazi. Sitaki kusema vibaya nikaeleweka vibaya.
Kiwanda ambacho kitakuwa kinapokea parachichi za kila mtu na kupaki parachichi za kila mtu kinaweza kuwa na matatizo yake. Manake ni kiwanda hakina mwenyewe, na parachichi nataka ubora. Kwa hiyo kitakuwa na changamoto zake. Sisi Njombe nadhani utaratibu wetu ni mzuri, mzuri zaidi. La pili, nakubaliana na wewe 100% na kama umenisikiliza bungeni ni kama vile ulikuwa unajua ninachongea na kwenye kamati zetu. Nchi hii tunaweza tukawa wazalishaji wakubwa sana wa parachichi katika bara hili la Afrika. 70% ya parachichi inayozalishwa nchini hapa inatoka Njombe. Karibu 70% ya parachichi yote inayokwenda nje inatoka Njombe. Unaweza ukaongezea na Mbeya kidogo, lakini sisi ndio wazalishaji wakubwa. Kwa hiyo sisi tuna maslahi makubwa na maendeleo ya zao la parachichi. Na mimi nikipata watu wengine 10 kama Malaki nitashukuru sana. Tulipiganie zao hili. Ni kweli lina changamoto kabisa, nakubaliana. Na sisi wabunge, na mimi ni mbunge ninayosukuma zao la parachichi kwa nguvu sana na kuzitaja changamoto. Na changamoto ulizosema ni kweli. Changamoto kubwa ya kwanza ya zao la parachichi, kubwa kuliko yote, ni masoko. Tunaiweka pembeni, ni masoko, ni kweli. Lakini kubwa nyingine ni uelewa wa zao lenyewe la parachichi. Yaani wale tunaowategemea maafisa ugani na wenyewe hawana uelewa mzuri wa zao la parachichi. Na mpo wengi mnawazidi maafisa ugani kwa sababu ya uzoefu. Ndugu yangu Wela pale naye mmoja wapo, na uhakika mzee wangu Malaki na wengine, kwa sababu limekuwa ni zao geni na unajifunza kwa kufanya. Sasa kama afisa ugani mwenyewe hana shamba wewe unalima shamba mwaka wa tatu, umepitia matatizo, unaweza ukawa na uelewa mzuri kuliko hata yeye. Kwa hiyo mimi nilichoomba Wizara ya Kilimo, kwa nafasi yangu itabidi nilisukume kwa nguvu, ni kuomba taasisi ambazo zipo kwenye maeneo yetu za kilimo zifufuliwe. Zamani tulikuwa ukienda Ichenga pale kuna kituo kazi yake ni kufundisha watu swala la matunda, ukulima wa matunda. Ukienda Ichenga kituo kile kilifungwa. Ukienda Igeri kwenye utafiti ni kama kimekufa. Kwa hiyo sisi tunaitaka serikali, wana Njombe sasa, ifungue vituo vya utafiti kwa ajili ya zao parachichi. Kwa hiyo nakubaliana na hoja ya tatu kama ulivyoiweka vile vile. Na mimi nikwambie wazi, wajenga hoja ni watu wanaojua zao. Ulioyasema haya mwenyekiti, nilikuwa namwambia hiyo clip sisi tutaichukua kama ilivyo, kwamba hizi ndio hoja za wananjombe, sababu ulioyasema mimi nakubaliana nayo 100%. Tutakwenda kuongea na waziri, tutampelekea hizo clip kama mawazo ya wananjombe, na mimi nitayaongezea nyama, sababu nakubaliana na wewe kwa 100% yote uliyosema. Tunaweza tukabadilisha hili zao. Lakini umeongezea kuhusu bei. Ya kwanza niongelee watafiti wale, umeongelea watafiti wa parachichi. Nako tuna tatizo kubwa sana. Parachichi mpaka imefikia hatua iliyofika kwa wenzetu hao wanaozalisha. Wanazalisha parachichi kwa ubora mzuri kwenye eneo dogo, wanauza bei nzuri. Sisi katika vyote vitatu hatuna. Tuna maeneo makubwa, ubora uko chini, utafiti hakuna. Kwa hiyo Mungu ametujalia ardhi ya kutosha, hali ya hewa nzuri, lakini tunakosa vitu ambavyo nakubaliana na wewe, serikali inatakiwa iingize mkono wake kwa nguvu. Sasa tumefanya nini? Na mtu mmoja aliniuliza hapa, wewe mbunge umefanya nini? Maswali magumu haya. Kwa hiyo unajua mimi ni mbunge ambaye sidanganyi. Kama sijafanya kitu nasema hapa sijafanya kitu. Lakini kwenye parachichi nimefanya mengi. La kwanza, tumeitaka serikali iunde bodi maalum ya kusimamia zao la parachichi. La kusimamia. Ukienda kule utakuta kuna bodi ya chai, kuna bodi ya kahawa, kuna bodi ya nini, na kuna wataalamu na bajeti.
Parachichi hatujafika bado huko. Kwa hiyo serikali ilichofanya imetupa, kwa vile walikuwa hawajaamua, wanaendelea bado kufanya ushawishi, kusikia na mawazo ya wengine, parachichi imeingizwa kwenye mazao mchanganyiko. Sisi nadhani ndio mwanzo wa kushindwa kuifanya parachichi isimamiwe kama moja ya mazao, bodi ya mazao mchanganyiko. Sisi kama wabunge hatukubaliani. Kwa hiyo tunaendelea kufanya ushawishi parachichi ipewe umuhimu wake, kwa sababu inaweza ikawa na mchango mkubwa kwenye kuleta fedha za kigeni, kwenye kuongeza thamani na kwa kubadilisha maisha ya watu. Inaweza kabisa. Lakini jingine ni la bei. Bei ni changamoto. Bei ya parachichi ni changamoto, na ndugu zangu, tusipokuwa makini na hodari, jambo hili litatusumbua. Sasa bei ina mambo mawili, na tusichukue muda mwingi sana kuiongelea. Hii nataka vikao vya wataalamu. Wakati sisi tunauza 600, kuna watu wameuza 2000 hapa hapa Njombe. Wapo. Na mimi nawafahamu. Na kuna wengine wamekataa kuuza parachichi zao, wanangojea waje wauze bei nzuri. Mpaka 3000 wameuza. Wapo. Kwa ndugu zangu, kuna swala hapa halijakaa vizuri la ubora wa matunda yetu vile vile. Na huko ndio inabidi tuongeze nguvu, na sio nyinyi tu, na serikali kwenye ubora wa matunda, uelewa wa matunda, matumizi ya nini kinatakiwa kwenye parachichi. Bahati nzuri nyinyi mna walimu wengi huko, sisi kama mnawatumia madebe hivi, mnasaidiana na wengine kutoa hiyo elimu. Hebu mpe maiki pale, manake mimi hata huyu ni mwalimu wangu Madebe.
Asante.
Karibu.
Nashukuru Mheshimiwa Mbunge na kwa swala zima la parachichi. Parachichi kiujumla tumesema wataalamu wa hawa afisa kilimo hawalielewi. Na ni kweli hawalielewi. Nini? Kwa mwaka huu tumezungumzia soko la parachichi limeshuka. Kwa mimi Madebe nasema halijashuka. Ila wakulima tunalima matunda yasiyokuwa na ubora ambayo anaweza kukamata soko kwa msimu wa mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7. Mwaka huu soko la mwezi wa 6 wa 7 lilikuwa limefungua India, ambayo mwaka ukiangalia walikuwa wanataka saizi 18, 22, 18 mpaka 10, ambayo wakulima wengi hatuna matunda hayo. Walikuwa wanakuja wanatafuta matunda ya saizi hizo. Tulikuwa hatuna. Lakini tulikuwa hatuna, tukawa na matunda ambayo tunayo. Hata hayo tulikuwa tuyatunzi. Mvua zikawa zimenyesha sana, wanakuja kuangalia matunda yetu, yana vidonda, hayawezi kwenda sokoni. Ndio maana tumefikia tumechukua matunda ambayo hayana vigezo. Nini cha kufanya wakulima? Inabidi tujue hili zao lina msimu gani soko linakuwa limefunguka, na sisi tulitunze mpaka msimu huo. Kuanzia saizi wa 7 soko limefunguka. Nchi ambazo zipo jana walaji wale wakubwa wameshamaliza, ambao wakulima wameshapeleka. Sasa sisi huku tukiwa nalo tumetunza vizuri, ndio tunaanza kuuza 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza. Lakini matunda yetu kwa jiografia ya Njombe, kwa eneo la Kifanya kuanzia Lukumbulu mpaka unavyoishia Kifanya kurudi huku, matunda mara nyingi yanawahi kukomaa. Kwa hiyo inabidi tuangalau tuuze mwezi wa kwanza, na tukiona tumeshindwa kuuza basi tuyatunze, tumwagilie. Ifikapo mwezi wa, kama ukiangalia ile Uwemba mpaka sasa matunda hayajakomaa vizuri. Nimetembelea kule tulikuwa naangalia, wenzetu hawajakomaa vizuri bado, lakini wanaweza kwenda na soko la saizi. Kwa hiyo tunashauri sana wakulima tutunze matunda yetu ambayo tuweze kuuza kwenye soko, na soko linasema nataka nini. Kwa hiyo wateja wengi walikuwa wanakuja hapa, wanapitia kwenye mashamba huko, kwa kuna changamoto kubwa ya hayo matunda. Size ikawa ndogo, soko linataka size kubwa, matunda kaa na vidonda, kilikuwa kubwa, labda mkulima ana tunda kubwa, unaona na vidonda. Sasa hawezi kwenda kupeleka kule sokoni tunda ambalo halina viwango, maana tunaenda kuua tena soko, si wenyewe wakulima. Kwa hiyo kwa wakulima tulivyojaribu kutembea kufanya utafiti, sababu mara nyingi wanapenda kutembelea wakulima wenzangu tuone changamoto hizi. Sio tuwe tunakaa, nimeangalia changamoto ya labda ya kanda ya Ludewa, kanda ya Makete, tulikuwa tunazunguka kuangalia kufanya utafiti. Sasa wakifanya tutunze matunda yetu vizuri, tupate yenye ubora, tukakamate soko.